Uwaifua Master Ace going Fulton Street ama
Oh yeah.
ngoma kama, yeah. So ni four Fulton County Jail security officers were arrested on charges. Then wameka picha za mademo wanne, smuggling cell phones into the jail, smuggling food and chicken pot pies, sending explicit photos and videos to inmates, and having sex with the inmates. Like, how fucking dumb are you? Kuna vitu watu hufanyaga nashindagwa nao jo.
Yeah.
Yeah, so
Wanatake cues from South Africa. Is it South Africa?
yeah.
Yeah, SA na Brito. Brito kulikuwa na kadem mpaka walimake like a sex tape na inmates.
Na inmates.
Eh, kaka
So saizi yuko ndani ama?
alifutwa job and then akapewa ma offers kibao za hizi ma OnlyFans, vitu kaa hizo. Alitrend Twitter for like 2 days.
Oh, kuna watu ucheza cause
SA the same thing. SA kuna kuwaga nazo hizo ni kaa kawaida. Madem kuingia kwa cell na nini na ma inmates.
mushindagwa na hiyo ujinga ya ati kufurahia ni bad boy or some bullshit like that.
Bad boy, yeah.
I've never understood it. Like, so kama madem, of course states hiyo inamaanisha hiyo ni jail sentence. Unajua sile, because I think place kama Kenya you might be fired and then it ends there.
Yeah, of course, yeah.
I don't think states unaweza kuwa fired alafu isha hapo. Kutakuwa na story ya like lazima kuwe na repercussions.
Azi.
So swali ni, is it worth it? Ati like kuna so hizo ni zile za,
Na mademu wenyewe ni mablack ama?
yeah, nilikuwa nataka kushare hiyo screen. Natry ku kile nashindwa ni, is there a way possible kushare screen even on a different tab ama itakuwa shida? Acha nitry kuona.
Yeah, sini rushe kwa tabu ingine.
Acha nione kushare screen waga wapi? Yaani mademo nini? Shit, okay.
Oh, hii ni Restream, okay. Restream sijui. Ile ingine ndio nilikuwa najua inaitwa.
Kwa kitu inanikatia ni sija login kwa hii nini place kunafaa kuwa nime login to, so but kuna hao madem ni madem wa black of course, but yeah, kuna drive by pia ingine nilicheki crazy cause ni msee na wanapatikana nje ya club wanatandikwa risasi, then hiyo ndai inaishia, then ikiishia msee fulani anatokea anaanza kutandika marisasi juu ile kuna wasee wameangushwa ka watatu.
Oh shit.
Huyo msee time anatandika wasee, kumbe kulikuwa na ndai ingine ilikuwa ikuje afterwards inakam wanampepeta, alafu wakimpepeta yeye pia na unleash moja nikaa nagonga gas tank ya hii gari, so ile inapo imelipuka. Yani ilikuwa some violent ish, yani ile unashindwa se jo jua hiyo kudharau kunini life hivyo waga nimeshindwa nayo jo.
Oh shit.
Najua hiyo shit nimeshindwa kuishare. I've really wanted to share it but ilikuwa ni madem.
Wacha nione kama naweza try kushare from hii side ikikubali. Uniambie mali naweza get hiyo link. So share screen that one. Okay. Unaona nini?
Acha nione.
Unaona kitu yote?
Let me see.
It's just a test. Umeona?
Share screen, show on stream.
Oh, hiyo. Oh.
Yes.
Okay, so nipatie basi hiyo nini?
So tafuta webs nini inaitwa Say Cheese.
Say cheese.
Say Cheese.
Okay, so oh shit. Say cheese. Kwa
Utafuta hapo. Iko on X, eh?
oh, iko next. Hold on.
Ma Twitter. Fala. Siku hizi nimeanza kuita hiyo shit X jo, ni bambi. Fa kuwa naita tu Twitter. Kifala kikwende. Wajua hiyo story yake ya kukata like a black ownership ya nini, sijui kama ilikuwa purely racial ama nini. Wacha nimekusetia pia, umeipata?
Yeah, kinakuwaga ni karacist fulani.
Nimekusetia link yenyewe pia hapo kwa nini, uzai click tu alafu share ya wasi.
Oh, kwa nini?
Nimekusetia kwa description hapo.
Oh, okay, sawa. I think that will be easier.
Yeah.
Let me click on this.
Then kuna nani alikuwa anasema I worked clinical hours kwa jela, watoto wazuri huko na wanapiganiwa na COs, they even marry wakiwa ndakas. Hapo sijakuelewa. Watoto wazuri Then Anthony Mwaura anasema, "I saw this Sony quad worth £2400." Yes, Brito ni £2400, alafu US ni $2400. Wacha tuchekie, tunacheki ni madem wanne. So madem walikuwa nadinywa huko nini na raya fulani iko jela. Unaweza pata ni raya iko jela on some dumb shit. Naulizwa like, "What happened to you?" Ko like, "Someone stepped on my shoes." "How much are you doing?" 35 to life. Unajua, like some dumb, alafu una risk life yako yote because of that dumb shit.
Yeah.
Like, hii keeping it gangster yo sasa imeleta hii debate.
Oh man.
Ulicheki vile nani huu msee amekuwa kibash hip hop sana, anaitwa Umar Johnson.
Oh, Umar Johnson. I can't stand that nigga anymore.
Yeah, so amekuwa akisema hip hop imedo very little the black community, yes. And me, I would not put it that way, but I'd say hip hop has also done a lot of damage to the black community, because history ya kufanya wasee watake ku keep it real, keeping it real jo inaletega watu shida, kwa sababu madem niko sure ilikuwa wanataka keep it gangster. Yeah, keep it gangster.
Yeah.
Acheki now una keep it gangster ukiwa jela.
Yeah. Oh shit.
Yeah, so macheki jo, so wamepatiwa macharges kadhaa, but kumekuwa na lot of dumb shit.
Yeah.
Wacha nitafute story ingine pia. I think hata tunaweza hii
Unaweza toa?
yeah, unaweza itoa from his side. Kuna story kadhaa mi muendaga kwa hiyo nini hapo ndio mupataga like a lot of dumb shit ile wasee wamefanya maside za States.
Oh.
Kuna kuwaga na a lot of shit ile wanashindaga wasee wanafikiria juu ya nini. Of course, one of the things ile haikunibamba ni nilikuwa na cheki kwa kampeni ya Kamala, kulikuwa na hii video amerelease ya mtoi akipronounce hiyo jina. I'm like, yeah, I don't need to know how to pronounce the name.
Oh, yeah. That was dumb. Like, yeah, kuna vitu, kuna fight fulani niliona CNN between kale kamseka CNN kalikuwaga ka gay or something. Alikuwa anaitwa nani?
Cooper.
Si Cooper, ule black, the black one.
Cooper ama Don Lemon.
I think it was Don Lemon or one of those guys akiargue na ka Republican fulani, akimzushia vile huyo ameshindwa kupronounce jina yake, like between Kamala and Kamala, because hata mi sijui which one is the right one. Is it Kamala or is Kamala?
Yeah.
So mazee
'Cause mtu wangu anaitwa nani jo? Ah, ila yani kuna nasikizaga sana Chief Kamachi.
Yeah.
Kuna story ya Kamala. Yako anasemaga hivyo.
Oh.
Kuna yutumiaga hiyo jina, yusema yutumiagaje, but he uses it like in a different way.
Oh.
Not kumaanisha jua mother, but I need to, this is one of those albums.
Okay.
Unajua zile albums ulisikiza kitambo mpaka hata huwezi kumbuka like what was happening.
Kitambo, yeah.
So siwezi kumbuka, but he used to use that term. But nataka kushare link ingine jo na wewe, ile wase wako States wanaweza relate jo, akina Natal jo, but Natal hizi hata ni za law abiding citizen, so hezi relate na hii story.
Yeah. So hiyo story ya
But hii Lois, 'cause Lois waga amekapitia jo. Lois hupatiana story zingine hapa. Lois, ni story gani ile ulipatiana nikacheck? Kuna story aliandika kwa comments, eh? I think after hii episode tulifanya, what hard shit. Kuna kitu alikuwa amepitia jo. Yeye waga na experiences kibao. So Lois, hii story utarelate. Umecheki ya say cheese. Tubaki tumecheki ni aje.
Yeah.
Yeah, acha tuonyeshe show on stream. Yeah, macheki hiyo. Kentucky man sentenced to 7 years in prison after faking death to avoid paying child support. Oh shit. Usali ni jazz yani. Usali sema jo, iko nene nimekufa jo, silipi jo.
Oh shit.
Fuck the kids. Unajua ni hiyo?
Huyo msee ni kaa ashasoma stori za Kenya kiasi. Yeah, fuck them kids.
Yeah jo, wakwende kabisa. So hii Israeli ilifanyisha imededi. So 'cause child support waga tricky jo. Unajua hivyo?
Yeah.
Alafu was try to imagine the culture shock now wa Kenya uget. Like wewe umetoka Kenya, umeenda na dem huko. Kenya umezoeaga ukiamua kuwa deadbeat, wewe ni deadbeat. Hakuna kitu inaweza kuhappenia. Unajua it's very few deadbeats end up suffering.
Kuwapenia.
Unajua, but States jo buda utakapitia jo. You are going to go through it. So Israeli sema tu nimekufa.
Yeah.
Wakaacha watoi hapo jo. I take it like,
Oh shit.
ilikuwa. So hiyo story ilinijaa sana.
Yeah.
Alafu chikule ka white boy kanakaa jo, kanakaa zile za
Yeah, manze, ka rock and roll fulani kana katu yani ka damn.
Alafu hiyo time jo inabidi nini, child support. Kusata nilikuwa nasema juu ya culture shock. We try kuimagine umetoka Kenya, umezoea attitude yetu, alafu unaenda huko mnakosana na dem ati anachukua keja jo. Na sio mlibuy hiyo keja na yeye. Unajuaga keja waga ni ya dem.
Yeah.
Hata ile time unapay hizo ma house payments and what, probability ende ataikeep inakuwaga high sana.
Yeah.
So umetoka Kenya na ile ujinga, unaweza jipata uko jela haraka. Alafu Ian Ngoge amesema ati that's dedication to the deadbeat lifestyle.
Damn.
Yeah, that makes sense. This dude was like, I'm dead. Yenyewe that's a real deadbeat dad. Like this dude was dead. Naweza taka kujua nini ilifanya aka resurrect. Because mse umekigi mistake.
Yeah.
You make just one mistake hivi alafu wase wanaenda hapo wameku nini.
Yeah. Yeah. Because ukisha die hivyo unaenda one of these countries, akina some Dominican Republic place, you just go change your whole lifestyle. But ukirudi mtaani, ai, si nilifikiri nani alikuwa amededi kidogo umepatikana.
Yeah. Yeah, like, hey, but this dude was like, fuck this. Watoto wakwende jo. Mi nilikuwa nafanya ngono juu ya raha. Sikuwa nataka fanya ngono ndio nikuwe mzazi. Kwa watu usahau jo. Najua ngono ilikaa ikakuwa juu ya raha mpaka tukasahau hiyo ndio watu hiyo tokaga huko. Mpaka mtu yeye akitokea na kuangalia like, shit, what are you doing here? Yeah, I was just trying to have fun. Biggie, asante for the super chat. Alafu story ya Biggie tuko tunabonga naye juu ya ule dem Margaret Mbito na Kelvin Kang'ethe. Then someone else reached out, eh? Baadaye akasema hatuwezi mtaja juu he's very close to the family of dem alidedi.
Yeah. Yeah.
But anasema alikuwa anasema we can still put out the information. But the information was vile umse alidedishia dem kwa airport. Basa kile alifanya kile airport za States waga ni bigi, so unajua you expect that to be, eh? So alimkata shingo alafu akalalisha kiti.
Yeah. Oh.
Wacheki? Yeah, so dem ali bleed out down hivyo. That's why alafu afterwards iraya ikanini, sijui place ilipanguzia damu, unajua, alafu ikaingia kwa ndege ikakam Kenya.
Yeah. Yeah.
Sijui ka isharudishwa States hiyo raya, 'cause sijaona kile ili happen.
Story yote. Yeah.
Sasa sijui ka alirudishwa States. I don't know. And the question is, was it worth it? Because most of this shit unapatanga ni juu ya heartbreaks. Like wasa hizi handle heartbreaks.
Yeah.
Alafu I think this should go out to us wa young, eh? Akina huyu msee anaitwa Kafengo ama alikuwa anaitwa nani?
Cafe, yeah.
Hiyo jina yake hata nilisahau. Anafaa kujua at some point utafikiria umenoki dem like hawezi ishi bila yeye. Then kama una notice tu ni ujinga jo. Mimi nakumbuka vile nilikuwa nimenotice the preacher's daughter jo, alikuwa anani stress.
I remember that one. You stress mpaka you put
Yeah, alikuwa anani stress. Baadaye nakaa chini nashindwa huu dem. Alafu unakaa mna notice haujamnoki, ni the fact amekataa umdinye, you know? Like huyu amekubali. Because nilikuwa namcompare nasema huyu dem according to watu wengi huyu dem mwingine ni msupu kushinda.
Yeah.
Kwa nini huyu dem ananipea na wewe unipei? Unacheki? Now you think it's love because amekukazia, unacheki?
Yeah.
Alafu in the process haujamnoki, jack off and see if you still feel the same. Like your post-nut clarity was very important. Like unani, alafu unaambia, do I still feel the same? Yes, unaendelea tena kidogo. As long as vile susemaga usipite 42 times, stop at 41. You're good. If you still love her after 41.
Yule dem alikumake uka hit a whole constellation zile stories za stars.
Yeah. Yeah, hiyo time nilikuwa nafikiriaga juu ya stars aligning. I was like, yeah, shit, man.
Stars.
Stars zangu na yeye zilikataa kualign ndio nipate hiyo vijeje.
Ilikuwa gani? Virgo, it was it?
Yeye alikuwa Virgo, the Virgin.
What? Mm.
Silikuwa to the Virgin apendi the DICK. So
Oh shit.
unafikiria juu hiyo shit. So sa huyu msee ameenda jela, anaenda kuenda jela for damn man. 'Cause kuna zile mu accept juu kama kuna udem, anafikiria most probably ilikuwa accident, eh?
Yeah. Mm. Mm.
Ulicheki udem Mkenya, wasi wako States unaweza tuambia kama ilikuwa accident, 'cause I don't think kuna dem fulani Mkenya wa these politicians wa hapa Kenya alienda kusoma majuu.
Mm. Yeah.
Alafu majuzi I think ile wiki nilikuwa natoka States ama I think hapa ndo niko States ndio hii kitu ili happen. Alienda hapa akidrive on the wrong side of the road akadedishana na alikuwa na DUI, but sasa inasemekana I think alikuwa ametoka Kenya like 3 months before.
Oh shit. Mm. Mm.
So juu alikuwa amelewa. So since amelewa, so unajua foreign country unaingia kwa wrong side of the road, hujazoea, alafu akapatana ndaye head on, akadedisha watu, akadedi, yakaumia.
Yeah.
Au niko sure saizi, wow, shit. So that's some shit.
Yeah, that's fucked up.
Yeah, but yeah, Natal, asante for the super chat. But yeah, so kuna huyo dem like,
Oh shit.
I think alikuwa ni mtu wa Soita Shitanda ama acha nicheki. Acha nione Shitanda.
Oh man.
Shitanda ni vehicular, inaitwanga vehicular what?
Oh, ukiwa huko hivyo manze, vehicular manslaughter ama murder.
Vehicular accident. Candy Soita. Anaitwa Candy Soita. So ex Soita nini charged after allegedly killing two soldiers. Kwanza ilikuwa soldiers jo.
Oh man.
Yeye niko sure hata anaweza tumika kwa a Trump rally jo. They are killing, inaitwanga ni migrant crime. Shit.
Yeah, huyo maybe hawajapata hiyo news guy.
Yeah. Hiyo yake ni migrant.
Unacheki vile huyo msee saizi yuko deflated, yani anatafuta tu kitu yoyote.
Akabuda. Mi sijui kwa nini after kuona vile alitandika nani? Alitandika gole madha mwingine. Mi naona anaweza chukua hii kitu, sijui kwa nini. Naona
Ule madha mwingine unajua wako anapendwa na anyone.
huko sure anapendwa kweli. But wacha tutabonga juu story, but ni Candy Soita, daughter of ex-minister. I think hii inaweza baki nimeishare. Let me share this screen. So ilikuwa ni X share. Alafu turudi. So cheki ni Candy Soita, daughter of ex-Kenyan minister Soita Shitanda, was charged after allegedly killing two soldiers in a road accident in the US. The crash killed two soldiers from whatever identified as Charles na Wendola. Soita was found with signs of intoxication and was arrested after the incident and had a 1-year-old daughter in the car who was unharmed. What the fuck?
What the fuck?
Okay, so she's setting two instances of causing fatalities with a vehicle.
1 year old na ulikuwa
Unajua vile usemaga vehicle in Washington, US after driving on the wrong side.
Vehicle,
Nacheki. So hiyo ndio shit muogopanga juu ya States, because ukiwa na kina Natal, unajua juu wamezoea. Mimi naonaga every time wakiingia wana keep right, niko like, oh shit, nakunga shit, tuko sawa. Unacheki. So that's why namtetea na hiyo design, because for me it took, even hata by the time niko narudi hivi sikuwa nimezoea hiyo side.
Yeah.
Nilikuwa na, of course nimezoea Kenya kudrive nini. So now try to imagine umewaka, that's when you'll end up on the wrong side of the road. Alafu now your life is fucked. So with them, I enjoy tu jela. I don't know what else to say.
Yeah.
Yeah, but nani anasema ni manslaughter. Yeah, hiyo yake itakuwa ni manslaughter.
Huyo mtoi.
Then oh, nani anasema, Lois anasema but au masoja pia nikawa walikuwa walevi. Usiku saa 8 watu sio wengi kwa barabara. Avoid head could have been avoided. Okay. I think but head on collision avoiding pia waga hard because both parties panic, mnaenda the same side. Shall notice?
Yeah.
Mnaendaga the same side. So alafu kama ni soldiers jo, mnafaa kwenda na kile kihamvi jo. Ya kile kihamvi mnatandikanaga tu head on, au mtu ndiye kwa Yesu straight.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Masoja wa nini wasiteto kisha saa ile hawako on duty. Hizi manini ndio zao, hizi makina ma Dodge Challengers and these funny American cars. Waga wamezipenda. So utapata hizo ndio walikuwa wana drive probably overspeeding.
Alafu we ni vile ma South Africans huitanga foreigner. You are a foreigner.